Siku ya leo nataka nikwambie vitu vitano vitakavyokulipa zaidi 2024. Kuna vitu vitano muhimu sana, vifanyie kazi hivi ndani ya huu mwaka bila kuacha, utanishukuru tutakapokuwa tunaingia 2025. Kitu cha kwanza, kuwa na malengo makubwa ambayo unayafanyia kazi. Kamwe usikubali 2024 ipite hivi hivi. Ni kweli miaka mingine imekuwa inapita, umekuwa huna direction, umekuwa hujui ni wapi unaelekea na ni kitu gani kikubwa ufanye. Hebu utoe huu mwaka wote. Tangu umeanza kuishi hapa duniani ni zaidi ya miaka 20, 25, zaidi ya miaka 30. Na kila mwaka umekuwa ukiishi bila kuwa na malengo. Hivi kwa mfano ukitoa mwaka mmoja ukawa na malengo na hayo malengo ukayafanyia kazi kwa uhakika, ni nini kitatokea? Na mwaka huo unapaswa kuwa huu hapa 2024. Hebu lifanyie kazi hilo. Na kama bado hujui namna ya kuweka malengo, pata mwongozo wa kusaidia wewe kwenye kuweka malengo, kitabu cha Nguvu ya Kuweka Malengo, alafu ufanyie kazi huo mwongozo. Weka malengo na anza kuyafanyia kazi. Baada ya kuwa umeweka malengo, hakikisha kwamba unayafanyia kazi. Malengo yako hayatatimia bila ya wewe kuyafanyia kazi. Hakuna kitu kama hicho. Hakuna lengo ambalo huwa linatimia bila ya kulifanyia kazi. Lengo sharti lifanyiwe kazi, na linapofanyiwa kazi ndipo linakuja kuleta matokeo. Sasa 2024 fanyia kazi malengo yako. Na hapa ninapozungumzia kufanyia kazi malengo yako, sio lazima ulifanyie kazi lengo lako kwa ukubwa liweze kutimia ndani ya siku moja, kwa sababu hili ni kosa ambalo naona watu wengi sana huwa wanafanya. Wanasubiri siku fulani ya mwisho labda wa mwaka, alafu waweze kufanyia kazi lengo lao. Unajua nini kinatokea? Lengo halifanyiwi kazi kwa siku moja. Lengo linafanyiwa kazi kwa mtiririko. Kila siku unafanya kitu hata kama ni kidogo kuelekea kwenye lengo lako kuu. Hebu chukulia mfano, labda una lengo la kuweka akiba. Huwezi ukasubiria siku ya mwisho wa mwaka ndio uweke labda milioni 10 au milioni 5 kama ndio lengo lako. Unafanya hivyo kidogo kidogo. Ukipata 5,000 unaweka, ukipata 2,000 unaweka, ukipata 10,000 unaweka, ukipata 300,000 unaweka, ukipata 20,000 unafanya hivyo. Sasa mwisho wa siku hivi vitu vidogo vidogo vinakuja vinakupelekea wewe kwenye kupata mafanikio makubwa. Na ndiyo maana nina mwongozo wa kitabu hiki hapa cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Kama ulikuwa bado hujapata nakala ya hiki kitabu, fanya utaratibu uweze kukipata. Ona kwa mfano huyu hapa Bwana Abubakari anasema kwamba habari yako ndugu, nimeona si busara kutokupa sifa yako ambayo unastahili kupewa. Kusema ukweli, katika vitabu vyote nilivyosoma, vitabu vyako ni kiboko. Haijalishi unarudia mara ngapi, lakini still unapata kitu kipya azifu, vinajiupdate vyenyewe. Nimependa sana uandishi wako, hongera kwa hilo. Yaani sichoki kusoma vitabu vyako, vimepangika vizuri sana ndani yake na vinakurudisha kwenye mstari. Unaupata huo ujumbe? Huyo ni Bwana Abubakar baada ya kuwa amesoma hiki kitabu chako pendwa kabisa cha Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa. Kwa hiyo wewe pia unapaswa ukipata hiki kitabu kikusaidie sasa. Baada ya kuwa umeweka malengo, hayo malengo yako unaanza kuyafanyia kazi kidogo kidogo. Na kama wanavyosema wahenga, haba na haba, mwisho wa siku itajaza kibaba.
Msikilize na huyu hapa anasema, habari Godius, wao kitabu nimeipenda sana, maana niko na malengo makubwa, lakini nilikuwa nafikiria kuyafanya kwa ukubwa tu. Kwa sasa sitaenda nayo, kwa sasa hivi nitaenda nayo kwa nguvu ya vitu vidogo vidogo. Shukrani kwa kunijuza nguvu hii. Kumbe hii ni nguvu ambayo inafanya kazi na tayari watu wanaitumia, wanaona matokeo. Unachotakiwa ni nini? Na wewe ni kufuata hatua na nyayo hizo hizo wanazofanyia kazi wengine. Jipatie nakala. Yaani hilo ndo suluhisho unaloweza kufanya. Huyu hapa ni kocha Dr. Amani Makirita, anasema got my copies. Investment in knowledge is the only one no one can take away from you. The more you know, the more you can do. Get your copies now from 0755 848391. So huyu hapo ni kocha Amani. Kwa lugha rahisi anasema kwamba tayari mimi mwenyewe nimeshajipatia nakala zangu. Uwekezaji kwenye maarifa ndio uwekezaji pekee ambao mtu yeyote hawezi kuchukua kutoka kwako, na kadri unavyojua ndivyo unavyoweza kufanya zaidi. Mimi tayari nina nakala zangu, na wewe pata za kwako kupitia hiyo namba ya simu 0755 84 83 91. Huyu ni kocha Dr. Amani. Kwa hiyo hiki kitabu kitakusaidia sana wewe ambaye umekwama na umekuwa unasubiri uweze kufanyia kazi lengo lako, ndoto yako kubwa kwa ukubwa. Anza kidogo kidogo, na kama kocha Dr. Makirita Amani anavyosema hapo kwamba uwekezaji kwenye maarifa ni kitu pekee ambacho mtu yeyote hawezi kuchukua kutoka kwako. Hebu pata picha, vitu vingine vyote unaweza ukawa navyo, lakini watu wakavichukua kutoka kwako. Mke wako unaweza ukawa naye lakini watu wakamuiba. Mme wako unaweza ukawa naye lakini watu wakamuiba. Fedha zako unaweza ukawa nazo lakini watu wakaziiba au zikapotea au ikatokea shida yote, labda hata serikali muda mwingine huwa inafanya labda sijui inafilisi, sijui inafanyaje, sijui inazima mali za mtu, kitu kama hicho ikatokea, lakini hamna kitu kinaweza ikatokea kwenye maarifa ulionayo. Iwe uijalishi uko wapi, haijalishi siku hiyo haujisikii vizuri, haijalishi siku hiyo sijui mtu amekupiga kofi, haijalishi siku hiyo mvua imenyesha sana. Kama unajua unajua tu, na kama hujui hujui. Kwa hiyo pata hizo nakala ni 25,000 na namba ya simu ndo hiyo hapo 0755 84 83 91, au hiyo hapo juu 0684 408 755. Sasa tangu mwanzo nimesema kwamba naenda kuongelea vitu vitano. Kwa hiyo kitu cha kwanza nimezungumzia kwamba kuwa na malengo makubwa, alafu hayo malengo makubwa yafanyie kazi na kisha endelea mbele. Sasa kitu cha pili ambacho unatakiwa kuwa nacho ndani ya mwaka 2025 ni kuhakikisha kwamba unakuwa na shauku kubwa. Shauku pale unapokuwa unaongea na watu, shauku katika kazi zako unazozifanya. Na siku za nyuma nilishakwambia kwamba 2024 usifanye kazi yoyote ile kwa ulegevu, na usikubali uguse kazi ambayo utaifanya kilegevu legevu. Hakikisha kwamba chochote kile unachogusa, popote pale utakapoweka mkono wako, kila mtu anajua kweli huyu mtu amefanya kazi hapa. Kwa hiyo kwenye hilo lifanyie kazi. Kuwa na shauku kwenye kitu chochote na kile unachokifanya, kuanzia kuongea, kazi na kitu chochote kile ambacho wewe mwenyewe unagusa. Kama kuna kitu ambacho unaona huwezi ukakifanya kwa shauku, bora usikifanye.
Kama kuna kazi ambayo unahisi utaifanya kwa ulegevu, bora usiifanye. Kwa hiyo hilo lielewe na lifahamu vizuri sana. Kuwa na shauku. Na hata kama unapotoka labda mazingira wakati huo hayakuwa mazuri. Nadhani kuna mtu mmoja alikuwa anatania kwamba labda kwenye familia kunaweza kuwa labda na mgogoro labda kati ya mme na mke, wanagombana muda huo, alafu akatokea mgeni. Yaani mwanamke atakavyompokea mgeni itakuwa kama vile hakukuwepo ugomvi wowote. Alafu baada ya mgeni kutoka sasa mambo yanaendelea. Kwa hiyo hili pia ndivyo inapaswa kuwa kwako. Wewe unapokuwa na watu, unapokutana na watu, kuwa na shauku kubwa. Kitu cha tatu ambacho natakiwa kukifanyia kazi ndani ya mwaka 2024 ni kukumbuka majina na sura za watu. Nadhani hivi umewahi kuona wapi mtu anasema kwamba ninakumbuka sura yako ila jina lako silikumbuki? Umewahi kuona kitu kama hicho? Sidhani kama umewahi kuona kitu kama hicho. Mara nyingi sana watu huwa wanasahau majina ya watu. Jina la mtu ni muhimu sana, muhimu mno. Chukulia mfano, mpo kwenye harusi, alafu kuna watu wengi, kuna vikundi hapa hapo hapo hapo, alafu kuna watu wakaongelea jina lako. Wanaweza kawa wanaongea kwa sauti ya chini, lakini muda ule unaposikia wanataja jina lako, yani John, yani Juma, yani James, yani Abdallah, yani muda huo huo yale mazungumzo unayashika. Na hata kama alikuwa anaongea kwa sauti ya chini, sikio lako linaanza kusikiliza kule na utasikia hivi hao watu wanaongea nini? Kwa nini umetaja jina langu? Kwa hiyo hii ni kwa sababu ya nguvu iliyo kwenye jina la mtu. Kwa hiyo na wewe pia hakikisha kwamba unajiwekea huo utaratibu kukumbuka sura na majina ya watu. Sura na majina ya watu, kwa sababu huwezi kukumbuka sura bila kukumbuka jina. Lakini unaweza labda pengine ukawa unakumbuka jina lakini hukumbuki sura, lakini unaweza kukumbuka sura bila kukumbuka jina. Kwa hiyo muhimu sana, jitahidi uhakikishe kwamba hivyo vitu viwili unavikumbuka, na kila unapokutana na mtu tumia jina lake, muite jina lake, tumia jina lake mara kwa mara. Hamna mtu anachoka kusikia jina lake. Unapotumia jina la mtu maanake nini? Maanake unavuta ile attention yake. Kama mtu alikuwa anataka kuweka attention yake sehemu nyingine, attention yote unapotumia jina lake anaiweka kwako. Kwa hiyo jifunze kutumia majina ya watu 2024. Kwa hiyo hilo ni jambo la tatu ambalo nilitaka uweze kulitambua na kuweza kulifanyia kazi ndani ya huu mwaka. Jambo la nne la kufanyia kazi 2024 ni kuhakikisha kwamba zile taarifa muhimu za watu unakuwa nazo. Hili bado litakufanya uweze kuwawini sana watu. Taarifa muhimu. Taarifa muhimu kama zipi? Taarifa muhimu kwa mfano, kwa kuanzia tumeshataja jina la mtu, kama unaweza kujua majina yake mawili, kama unaweza kujua majina yake matatu, kama unaweza kujua anatokea wapi, birthday yake ni lini, ameoa au ameolewa, ana watoto, anapendelea nini, labda anapenda swimming, anapenda mpira wa miguu, ni shabiki wa Simba au wa Yanga, ni mpenzi labda wa siasa. Zile ni taarifa muhimu sana ambazo wewe binafsi unapaswa kuwa nazo. Sasa kwa kuwa na taarifa kama hizo, zinakusaidia kuleta ushawishi miongoni mwa watu kwa sababu ya kuwa na hizo taarifa, lakini pia kuweza kuzitumia. Ni muhimu sana, ni muhimu sana kwa ajili yako.
Mpaka hapo naamini kuna mengi sana unazidi kupata, bado tuna pointi moja ya mwisho, lakini nikukumbushe kwamba unaweza ukajipatia vitabu vyetu tulivyo navyo katika mfumo wa hard copy, soft copy na audiobook. Vitabu vya hard copy mpaka hivi ninavyoongea hapa vipo 11. Vitabu vya soft copy mpaka hivi ninavyoongea na wewe vipo zaidi ya 20, na audiobooks, vitabu vilivyosomwa kwa sauti, vipo 6. Vitabu ambavyo vipo kwenye mifumo yote, soft copy, hard copy na audiobook, vipo 6. Sasa kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni wewe kuchagua kitabu kimojawapo. Orodha ya vitabu vyote naviweka kwenye description. Chagua kitabu chochote kwenye description, halafu tuma ujumbe kwa namba hiyo ya 0684 408 755 ili uweze kupokea kitabu chako. Hard copy zote 25,000, soft copy 10,000, audiobooks 10,000. Namba 5 sasa, kitu cha tano ambacho natakiwa kufanyia kazi 2024 ni kuhakikisha kwamba unakuwa mtu wa kutunza miadi. Najua mara kwa mara huwa unapokea miadi, unakuwa na miadi na watu kadhaa. Tukutane siku fulani, tukutane wiki fulani, tukutane kwa mtu fulani, njoo muda fulani, lakini unajikuta kwamba huo muda unaupoteza au hauwai, haufiki pale kwa wakati. Sasa hili unaliepukaje? Kuwa mtu wa kutunza miadi. Hayo ndiyo mambo matano muhimu sana ambayo unapaswa kuzingatia 2024. Yafate kwa faida yako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA, 0684 408 755. Lakini pia tumeandaa semina ya kufungua mwaka 2024 ambayo unaweza ukaipata kwa gharama ya shilingi 30,000. Maelezo zaidi yapo kwenye blog www.songambele.co.tz, songambele.co.tz. Karibu sana.